Sifu Yesu Kristo. Wapendwa, ni mtumishi wenu Pastor Charles Ongoro. Ni masaa ya usiku, niko tu kwa nyumba, ningependa kukupa neno la usiku ambalo pia ni ufunuo wa Roho. Ningependa kwanza kukupa kibwagizo nikikwambia ya kwamba wanadamu wana wivu, lakini hufikia mahali wivu ikaisha. Wakati mwanamke yuko hai, mumewe akimuona na mke mwingine, hata kama wanasalimiana, wivu inaingia. Na mwanamke naye akimuona mumewe na mwanamke mwingine, inakuwa wivu. Lakini siku ambapo wamefariki, mama amekufa akipelekwa mochari, pale mochari anaingizwa, analazwa na wanaume wote na hakuna wivu wowote, maana mochari hakuna ya wanaume na wanawake. Naye mwanamume naye anaingizwa kwa mochari, mwanamke anaingizwa kwa mochari, hakuna wivu. Hata ukikuta amelala na mwanamume ama amelala na mwanamke, hakuna wivu. Kwa nini msiwe na wivu mpaka mochari wa mama? Ukiona mume wako na mwanamke wivu, mbona akifa akiwa pale mochari huoni wivu kulazwa karibu na mwanamke? Wewe mwanamume una wivu na mkeo, mbona akifa huoni wivu kulazwa karibu na mwanamume? Eh? Wapendwa, tuondoe wivu, tujue kwamba sisi tuko hapa duniani tumekuja kutembea katika mwili, wacha tutengeneze ya rohoni. Tuondoe wivu ya kwamba ukimwona mke wako na mtu ushaingiza mambo na uzinzi na nini. Wengine hata wanasalimiana ni biashara tu, lakini hakuna lolote baya kama uzinzi. Zingatia hiyo na itakusaidia. Ninapeana ujumbe wa jioni ya leo ambayo ni pia ni ufunuo wa Roho. Leo tunataka kujua chumvi inamaanisha nini katika ufunuo wa Roho. Kuna watumishi bado wanatumia chumvi physically, wanakuuzia chumvi, wanakupa chumvi ukaweke kwa nyumba, ukarushe kwa nyumba. Leo nataka nitafute ufunuo wa chumvi, nikitembea na wewe kwa Biblia, nikikufunulia vile ilivyotumika wakati wa kale na vile inavyotumika hivi sasa, kwa sababu chumvi ilitumika kweli wakati wa kale, lakini ilikuwa inaahirisha ama inaashiria kitu ambacho kitatendeka baadaye katika ufunuo wa Roho. Wacha niende kwa Mambo ya Walawi 2:13. Nitasoma tu nikikugusia vipengee, alafu baadaye nitamaliza katika ufunuo. Mambo ya Walawi 2:13 nasema hivi: tena kila toleo la sadaka yako ya unga utatia chumvi. Yaani kila unachomtolea Mungu utatia chumvi. Wala usiache sadaka yako ya unga kupungukiwa na chumvi ya agano la Mungu wako. Yaani kila sadaka unayopeleka wakati huo wa agano la kale, usiache kupeleka chumvi la agano. Mbona ni chumvi ya agano? Hii chumvi ya agano inaashiria nini? Mbona watu wanashindwa kuelewa ufunuo tu wa